Wanane wa shule upili ya wavulana ya Ambira ambao walinaswa kwenye ukanda wa video wakimtusi waziri wa elimu Amina Mohamed na mwenzake usalama wa ndani Fred Matiang'i daktari wamefikishwa katika mahakama ya Ukwala. Wavulana hao kadhalika walidai kuwa kudanganya katika mtihani wa kitaifa kwa wanafunzi wa shule za upili KCSE. Walikamatwa mwishoni mwa juma kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye alielezea kughadhabishwa na vitendo hivyo. Walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi Gladys Adhiambo. Mwandishi wetu Kelvin Ogutu amekuwa akifuatilia hizo taarifa kutoka mtazamaji mahakama hiyo, na sasa hivi anaungana na sisi kuweza kutuarifu mengi zaidi ambayo amekuwa akijiri huko mahakamani.
My name is Nyandoro, a senior advocate. I came here for the purposes of prosecuting this case with the State Counsel of this press. And basically we are saying that it's unfortunate that this kind of students, they are maligning the very good name of our senior cabinet secretary, Dr. Matiang'i, who has discharged his duties and mandate. And there's no doubt in this country that is one of the best performing ministers. And we cannot understand why these students can try to give some alarming and unfortunate information. That's why we're here, and we want to prosecute this matter to this finality so that justice can be seen to be done, and more importantly, be a lesson to other young people who are not respecting the law, who are not respecting the adults.